Sakata la Wema Sepetu pamoja na mwanamitandao Aristote limeendelea kuchukua sura mpya mara baada ya watu mbalimbali kuibuka na kufunguka mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo waigizaji wenzake Wema Sepetu, lakini pia mastaa wa muziki na watu wengine kutoka kwenye kada tofauti tofauti, mpaka DC Jokate pia wameendelea kusimama na Wema Sepetu kwa kile ambacho amekifanya Aristote cha kumdhihaki Wema Sepetu. Kimekuwa kwa kweli ni mada kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba watu wameweza kutoa cheche nyingi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao pia hawajafurahishwa na kitendo cha Aristote ni pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto hajaona alifumbie macho hili, na yeye pia ameungana na mastaa wengine wote ambao wametoa ya moyoni kwa kile ambacho kimemsibu Wema Sepetu kutokana na dhihaka ambazo amezitoa Aristote, huyu rafiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mtu wa karibu kabisa na mwigizaji wa kuitwa Irene Uwoya. Sasa naomba nipite kwenye sehemu ambayo Hamisa Mobetto ameandika huko Instagram kuhusiana na kile ambacho kimemgusa kwa ambacho amekifanya Aristote. Sasa ameweza kuandika hivi: unaboa sana na unakela, ufike mahala ufanye maisha yako kama unavyo mpenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako. Basi na wanawake wasiokuhusu wanastahili heshima hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe, na jifunze kusifia ukipendacho na sio kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara, alimaliza Hamisa Mobetto. Kwa hiyo na yeye pia ameona hapana bwana, hichi kinachoendelea sivyo kabisa hata kidogo, na mimi naomba nitoe ya moyoni kwa sababu sijapendezwa. Watu wengi sana wameibuka kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya yote haya, Aristote amejutia ambacho amekifanya, ameona sio sawa, na yeye pia ameamua kuibuka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na amepakia video akimwomba msamaha Wema Sepetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Tufahamu tu kwamba Aristote bwana alikuwa akihojiwa na chombo cha habari mtandaoni na akaweza kuzungumza kwamba Wema Sepetu amefulia, hana gari sasa hivi, ana tembelea tu magari ya kukodi Uber na nini. So maneno hayo hayakumfurahisha Wema Sepetu, akaamua kuibuka kwenye Instagram yake akalia machozi, akazungumza nimekosea nini, nimefanya nini. Kwa hiyo akatoa ya moyoni. Kwa hiyo kilio cha Wema kimewagusa wengi sana, na ndio maana mwisho wa siku wameamua kutoa ya moyoni. Hii ni Msasa Online, bado tunafuatilia jambo hili kwa kina zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote kwa wakati. Subscribe, lakini pia hakikisha unakaa karibu na sisi muda wote, kwa sababu tunakuwekea taarifa mbalimbali saa 24. Tunasema Msasa kisasa zaidi.